Come in. Ah, Ndongo.
Boss, uko salama?
Ah, karibu sana. Asante sana kwa kukuja.
Karibu sana. Asante. Nasikia umenitafuta wiki mzima.
Eh, akindongo mimi niko na stress.
Boss, stress za nini tena?
Eh? Unajua Valentine imekaribia.
Ehe.
Na sasa kuna huu msichana, huu customer wetu mwenye anakujanga kununua hizi pads tunauza za wasichana aina ya Leopards.
Ehe.
So unajua we have started to grow. Company, nataka hii company ikuwe the biggest, we become the biggest distributors of pads all over in Kenya.
Nakwambia boss, hii Leopards inaenda ni the best company.
Eh? Wasichana wamefurahishwa na hizi pads aina ya Leopard sana.
Stock inakuja leo, kesho imeisha.
Imeisha.
Kabisa.
Sasa kuna huyu customer anakujanga kuzinunua aende akadistribute.
Eh? Eh?
Sasa kuna venye nakuanga nimempenda lakini sijawahi mwambia.
Boss, naona umeanza ofisi.
Zedi nimeanza ofisi, si ni venye mimi amenimaliza, ni venye unajua nakuanga mshe, sasa sijaipata nguvu ya kumwambia.
Eh. Nakujua. Eh?
Sasa nilikuwa nataka juu wewe unakuanga lover boy.
Mm. Ah, boss.
Najua vile unakimbizanga wasichana huku.
Boss, huku mimi ndio kuika.
Najua wewe ndio jogoo ya hii kampani.
Na jogoo narukia huyu na huyu huyu ha zote nafieka zote hivi hivi hivi.
Unarukia. Ha ha he, jogoo ya kampani. Nimekuwa nikikuona wewe.
Boss, nazibahatishangi.
Nimekuwa nikikuona. Sasa ndio ndugu yangu, sasa ndio maana nilikuwa nataka unisaidie kuandika an invitation SMS.
Eh? Eh?
SMS yenye huyu msichana akisoma tu hivi atakuja. Utumie huyu msichana anaitwa Betty, umwambie hiyo siku ya Valentine at least akuje ni tu enjoy na yeye.
Yeah.
Alafu sasa after that yeye atakuwa nadhani anakuja tujibambe, lakini mimi nataka kumproposia nimwambie nampenda.
Oh, nimeshika boss.
Si umeelewa?
Nimeelewa.
Nataka unisaidie juu sina mistari. Wewe ndio unajua hii maneno ndugu yangu.
Boss, kwa mistari mimi sibahatishangi.
Eh?
Mimi sibahatishangi kwa mistari.
Wewe ni lover boy wa hii kampani.
Ai.
Wewe ndio jogoo hii kampani.
Nani anijui huku?
Eh, sasa ndugu yangu, hapa juu simu ni okay, utatumia simu yangu juu nilikuwa nataka kuna mkutano niko nayo ya staffs.
Yako? Eh.
Sasa wewe muandikie tu SMS hapa hivi, alafu mtumie sawa sawa.
Nitamtumia.
Wewe muandikie SMS alafu mtumie.
Boss, usikuwe na wasiwasi.
Sawa sawa ndugu yangu.
Maneno yako ushatengeneza.
Nilijua wewe kama jogoo hii haiwezi kulemea.
Ai, kama na hizo zote narukia, nita hii nini ndio nitashindwa?
Usirukie, hii ni yangu, hii ni yangu, hii ni yangu.
Hii siwezi. Hii ni yako.
Sasa hii niache nirukie.
Sawa.
Design ya nyanyarukia. Sasa acha niende mkutano ya staffs, alafu wewe nitakuja.
Boss,
Uniachie hapo simu sawa?
Sawa, boss, nikimaliza nitakuachia kwa simu.
Alafu mshahara nitakuongeza. Tengeneza maneno.
Hapo kwanza, utengeneze hapo kwanza.
Eh, sasa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Eh, na huo mrembo amekawia.
Ah, boss, lazima atakuja. Uko na wasiwasi hivyo?
Eh.
Eh? Nakwambia boss, kulingana venye niliandika hiyo message, nikatuma na SMS.
Aha.
Ah, romantically Ah.
Uliweka ina romantic way such that lazima akiona lazima atakuja.
Boss, ni maneno yangu.
Sawa sawa.
Tulia.
Sawa sawa ndugu yangu.
Hapo tena unajua hawa ni warembo.
Eh. Kwa hivyo labda anajipodoa podoa makeup hapa 1 2.
Lazima jipake pake makeup. Si ndio? Boss, hakuna kitu cha kushtuka hapa hivi.
Sawa sawa ndugu.
Tulia, kunywa chai yako polepole, anakuja tu saa hizi.
Sawa sawa. Eh.
Ah, boss.
Eh?
Maneno yako ndio hiyo. Umeona?
Ndio ule hata. Hata simuona kama amevaa hivi.
Nilikwambia aje? Unaona venye anakaa?
Hai, anakaa tausi.
Nilikwambia aje?
Hey! We ndugu yangu, fanyaje sasa we toka?
Sasa ni chance yako sasa. Wacha mimi niende.
We toka. Sawa sawa.
Boss, usiniangushe.
Siwezi kuangusha we si mawe.
Sasa ni maneno yako sasa.
Sawa sawa. Enda na chai yako sio na nikati tulikuwa na mtu.
Ah, lazima. Asante.
Eh, karibu sana.
Asante. Hey, pole kwa kuchelewa haki.
Ah, hujachelewa, hujachelewa. In fact mimi ndio nimekuchelewesha eh.
Serious.
Ulifika mapema kwa roho yangu. Mimi ndio nimechelewa.
Na I thought nimechelewa.
Ah, hujachelewa. In fact umekuja on time.
Okay.
So jumi nakunywa, utakunywa nini? Ama acha niache kuuliza kenye utakunywa.
Mm. Aha.
Jumi si waiter, acha niite waiter akuulize.
Oh, ni sawa basi.
Waiter. So kunywange tomato in the meantime.
Tomato, are you serious?
Eh, you don't take tomato?
No.
Hai. Sasa waiter changamkia, serve this lady.
Mambo mam.
Poa.
Naweza kuserve nini?
Ah, usimuite mama, usi mama bado ni msichana.
Naweza kusaidia aje? Naweza kuserve nini?
Nilete soda Fanta orange.
Amletee soda na chips za 20 bob.
Chipo moja.
Eh, hakuna za mbao?
Hakuna chips za 20. Eh, ni kuanzia so bob hapa.
Haya, kwani nilikuja wapi? Sasa haina shida. Hakuna za 30 bob? Sasa mletee za 600.
Ni sawa.
Leo nimeamua leo. Expensive things need expensive expenses.
Asante yake.
Eh?
Okay.
Sasa umesema utakunywa tomato?
Sikunywangi tomato.
Mbona?
Kadusko.
I don't do tomato actually.
Haya. Kadusko. Kumbuka hapo. Gai sasa Kadusko. Habari yako? Gai, uko hapo? Ongoza na kuja na wengine unaendea tu saida katu moja.
Eh?
Kadusko, huyo ni nani?
She's one of my customers.
Your customer?
Eh. I think pia ameletwa out na boyfriend yake. You know this siku ya Valentine. So maybe pia ameletwa out. Eh?
Okay.
Waiter. Eh? Karibu sweetheart.
Gai wase, wase. Ni ule Kadusko pale, ndio ule.
Haina shida, tutakula tu.
Usikuwa na wasiwasi.
Ndio ule, twendeni, twendeni.
Kadusko. Ay, ay, ay.
Kadusko.
Wewe.
We, Kadusko.
Kadusko. Tumefika, tumefika. Oya, kuja, kuja, kuja.
Nimekwama na chipu zinaisha.
Ati umekwama? Na amekwambia ingia chini ya meza? Utaniambia na amekwambia ingia chini ya meza wewe?
Wai! Unanidunga na sijakula chipo. Unanidunga na sijakula chipo.
Toka chini ya meza. Wewe.
Kadusko.
Eh?
Pole mzee, tumechelewa eh?
Ndio hii, ndio hii, ndio hii. Kadusko. Hey, Kadusko, tumefika.
Tumefika, tumefika. Leta chakula
Hey.
Kiongozi.
tukule, leta chakula.
Eh.
Kadusko, tumechelewa lakini tumefika.
Sana.
Mkuu, umeamua leo tusherekee?
Hey.
Wewe ni mzuri.
Pole sana. Tunajua ilikuwa tufike saa 2 na sasa ni saa 3. Pole sana kiongozi.
Pole sana Kadusko.
Pole.
Hebu ngojeni, nyinyi mnafanya nini hapa?
Ha?
Mnafanya nini hapa?
Tunakula.
Mnakula nani amewalika hapa hivi?
Si ni wewe.
Kadusko.
Ni wewe.
Mimi.
Eh.
Mimi niliwalika saa ngapi?
Ai.
Kadusko, acha mchezo. Si ni ulitutumia SMS kutuambia tukuja tukule na wewe tusherehekee siku ya Valentine.
Kwani umesahau?
Ai.
Mimi hakuna SMS niliwatumia.
Kadusko, hao ni akina nani?
Ni makastoma zangu.
Makastomers wako.
Wanakujanga kununua vitu. Sasa mimi hata nashindwa, wewe kwani leo mlikuwa mmekujia vitu hapa?
Ni wewe umetualika Kadusko.
Mimi sijawaalika, hakuna SMS nimewatumia.
Ai.
Kadusko, ngoja uone.
Mmekujia order kwa hoteli.
Muonyeshe, muonyeshe.
Tuongoje.
Muonyeshe.
Eh.
Kadusko, hii ni nini?
Hii SMS mimi ndio nilituma.
Yaani unaturuka?
Ndio.
Ai.
Ndio hiyo.
Hii SMS mimi ndio nilituma.
Ndio.
Ni wewe.
Hata nyinyi mko na the same SMS.
Eh.
Hebu nione.
Si ndio hizi confirm.
Hai.
Ha?
Ndio hizi.
Na hizi SMS zote zinafanana.
Eh.
Si ni wewe umetuma?
We Ndongo.
Sasa ni namba yako.
Ndongo, hebu kuja hapa.
Waiter. Waiter, kuku, kuku.
Boss.
Mnaitisha kuku, nani analipa? Ndongo kuja hapa.
Si ni wewe?
Boss, nini mba?
Si ni wewe, hebu tujibambeni.
Waita.
Wewe mbona ukuli?
Boss, kwani ni nini mba?
We Ndongo nikuulize, kwani hiyo SMS nilikwambia utume ulitumia watu wangapi hiyo SMS?
Eh. Boss, hiyo message nilitumia tu mtu mmoja. Kwa nini?
Eh?
Nilitumia tu mtu mmoja peke yake.
Ulituma na simu gani kwani?
Boss, vile nilifanya hiyo message nilikuwa fa kutumia beti juu nilikuwa tumia simu yako.
Eh.
But sasa nikapata simu yako ina credit. So vile nilifanya, nikachukua simu yenye ilikuwa hapo kwa meza yako.
Ukatumia simu gani? Ulitumia simu ya ofisi?
Boss, ilikuwa ya ofisi.
Aya, Ndongo, sasa wewe ndio umeharibu maneno yote, ndio umefanya watu wakuje hapa Ndongo. Eh?
Boss, ilikuwa ya ofisi.
Unajua simu ya ofisi ndugu yangu inakuanga na system kutoka kwa Robi Search Limited.
Eh?
Hiyo system inaitwa Bulk SMS Chap Chap.
Bulk SMS chap chap.
Hiyo Bulk SMS Chap Chap ndio natumianga kuwasiliana na customers wangu.
Eh?
Nikiandika tu message hivi nawatumia, nikiandika thank you message natumia customer wangu, ama nikiwa na product mpya natumia customer wangu. Juu hiyo bulk SMS Chap Chap ukiwa nao ndugu yangu, unaweza tumia message moja watu more than 10,000 at the same time. Na inatumikanga hadi kwa mashule.
Boss.
Mtu yote ako na shule anataka communicate na wazazi, let's say kama principal anataka communicate na wazazi, anatumia hiyo bulk SMS Chap Chap. Anatuma message kwa wazazi, wazazi wanapata message, wanakuja kama ni meeting ama kama anataka kukumbusha wazazi walipe school fees, anatumia hiyo bulk SMS Chap Chap. Sasa kama ulitumia hiyo bulk SMS Chap Chap ndio maana clients wamekuja.
Boss. Boss, sio venye nataka venye nafikiria.
Ni makosa kubwa umefanya wewe.
Unamaanisha message ya beti nilitumia customer wako wote?
Umetumia customer wetu wote na kampani yetu iko na customers more than 6,000.
Ah. 6,000.
Kumaanisha sasa na expect customer more than 6,000 wakuje kwa hii cafe.
Kai.
Utalipa bill wewe?
Boy, boss.
Utalipa bill?
Boss, kai.
Hebu toka, nimekuvuta kazi.
Boss, pole.
Nimekutoka hapa.
Ah, boss nisikize tu.
Toka hapa.
Boss, nisikize.
Nimekuvuta kazi. Ndongo enda. Enda Ndongo.
Boss, ni makosa.
Sirudi tena.
Boss. Boss.
Wewe chakula simeweza.
Wacha.
Hata nimeshiba we.
Yaani hata mmeshamaliza chips.
Ah, tumemaliza.
Tushamaliza kiongozi, tumemaliza.
Tumemaliza.
Ona tafadhali nawaomba nyinyi makastoma wangu mnakuja kununua vitu kwangu.
Eh.
Lakini kumekuwa na miscommunication. Hiyo message haikuwa yenyu, ilikuwanga ya huyu peke yake tafadhali.
Ah.
Nilikuwa nimemuita hapa date. So nawaomba mnaweza enda tafadhali.
Ai, tuende
Twende wapi?
What do you mean?
wapi?
Hakuna mali tunaenda.
Hatuendi, hatuendi.
Hakuna mali
Ati hamuendi?
Hatuendi.
tunaenda.
Waita, leta kuku tatu.
Anyi tokeni hapa.
Hatutoki.
Hatuendi.
Kama hata kuku hatujakula kuku bado.
Waita, leta kuku tatu.
Tunaenda ai, na
Tunaenda wapi?
Eh?
tulilipa fare kutoka hapa.
Waita, leta
Tuchome fare hapa.
Hatuendi.
kuku tatu.
Ati kuku tatu.
Hatuendi.
Kuku tatu.
Eh, hatuendi.
Nani analipa kuku?
Si ni wewe?
Si ni wewe unalipa.
Hatuwezi choma fare bure.
Excuse me, sir.
Waiter isikuwa umekuja kuwaletea kuku.
Hapana, nimekuja kukuambia kuwa kuna basi 10 ziko huko nje, zimejaa watu.
Ati basi 10 zimejaa watu.
Na wamesema wewe ndio umewaalika, so unafaa uende usign kwa gate ndio waweze kuingia.
Wanataka nini? Ati mimi ndio nimewalika.
Eh.
Oi.
Hai.
KADUSKO.
Ai.
Ai. Bwana amefanya.
Kwa KADUSKO.
Yeah.
Wewe KADUSKO.
Unafanya na hujalipa bili wewe. Amka ulipe bili kwanza ndio
Hauwezi kufa na deni KADUSKO, hauwezi kufa na deni.
Robisearch Bulk SMS ChapChap will allow you to communicate with numerous clients efficiently and in a very short time. You can send SMSs to over 10,000 clients just on a single click. The message can be personalized and customized with the information you want to pass to each one of your clients. With as low as 0.8 shillings per SMS, visit our website on www.robisearch.com or call us on 0716 413 386 or 0780 655 987. Robisearch, transforming the world through innovation.
Many unbearable hours later.
Ah, bro.
Ah, big man.
Ni aje baba? Ni aje?
Za wapi?
Niko poa.
Uko fiti?
Eh.
Hata mimi niko fiti kabisa.
Umetulia tu.
Mimi nimetulia tu hapa tu kama katulituli.
Okay.
Eh, alafu rada gani?
Mazee bro, niko na kashida fulani hapa, sijui kama unaweza nisaidia.
Ah, manze sikuwa umekuja kukopa jo. Isikuwa umekam kukopa.
Sikukopa, sema mbona do bro.
Shida gani hiyo ulikuwa unataka nikusaidie?
Afya yangu si mzuri.
Eh.
Mazee, for the past 2 days nimekuwa nikisikia maumivu kwa mwili.
Maumivu kamwili.
Eh.
Unaumwa wapi? Unaumwa wapi specific?
Kifua bro, kifua.
Kifua.
Eh.
Kumbe ndio maana brother unavaanga nguo chafu. Unajua ufuangi.
Ha?
Bro ufuangi kusema ukweli. Mimi naona enyewe nimeamini unaumwa na kifua. Juu ukiona nyama msee anashindwa kufua, hizo ni side effects za kuumwa na kifua brother. Ndio maana unaumwa na kifua yako hivi. Enyewe ni mgonjwa. Nikuulize bro, hii kifua yako inakuumia side gani?
Side ya left.
Side ya left?
Eh, hii side huku hivi.
Eh! Karibu na roho. Wa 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 wa. Eh, aki Mungu mbona umemchukua mapema hivi? Mungu mbona umechukua ndugu yangu mapema hivi?
Buda, unamaanisha?
Hey brother, wewe ni kuondokea unaondokea.
Ha?
Wewe ni kuondokea unaondokea. Unajua Brayo alianzanga hivi.
Bro marehemu
Huyu Brayo mwenye alikufa mwenye alianzanga tu hivi bro.
alikuwa na shida kama yangu.
Eh, alikuwa tu na shida kaa yako. Eh, aki Mungu umemchukua mapema na bado ni kijana mdogo hana familia. Eh, ndugu wenyewe pole, wenyewe unaenda. Na brother nikuulize.
Eh.
Ndio nijue kama hii bado ni ile ugonjwa wa Brayo, hii kifua yako kikuuma.
Eh.
Una nini nyingine ina happen? Ai.
Nifanye maze, nikilala usiku nasikia baridi, alafu nikiamka asubuhi maze naamka nimesweat sana.
Unamkokea umesweat?
Na sweat vibaya sana asubuhi maze.
Bro, mbona unalalanga na sweatpants?
Buda, sivagi sweatpant hata wewe unajua. Silalagi na sweatpant.
Unalangi na sweatpants na ukiamka unaamka ukiwa umesweat.
Eh.
Ah brother, wewe ni kuondokea unaendekea.
Ha?
Ah, wewe ni kuenda unaenda. Hata Brayo alikuwa tu hivi. Ah, Brayo alikuwa hivi. Ai! Mungu umemchukua mapema sana.
Unamaanisha Brayo marehemu mmoja?
Na brother nikuulize, unajua Brayo atakumalizanga siku mbili. Wewe ilikuwa za siku gani?
Si jana asubuhi.
Jana asubuhi.
Eh.
Ah, wewe unaenda kesho.
Ha?
Mungu amemchukua mapema, si ungeacha hata ajenge mwili ama ajenge kwao. Hakuna kitu amejenga. Ungeacha ajenge kitu moja Mungu. Na anaishi majengo na hana kitu. Woi.
Unamaanisha nakufa?
Hawe ni kuenda unaenda wewe. Wewe brother, rest in peace in advance. Acha tu nikuambie tu sasa mapema juu kesho tutakuwa na hata in fact kenye unafaa ufanye ni kunipatia pin yako ya M-Pesa.
Ati?
Nipe pin yako ya M-Pesa ndio tufanyie mazishi ya binadamu.
Nikupate pin yangu ya M-Pesa na sijakufa.
Sasa brother, unajua ni kuenda ukishaenda sasa tutapata wapi hiyo pin? Na pia unipatie namba ya mrembo wako.
Wambo.
Unishikanishe tunajua ni kuenda sasa unataka ukienda abaki single.
Nikupate mpaka Wambo wa ngoja, nikupatie pin ya M-Pesa, nikupatie Wambo.
Ah,
Wewe peleka huko, acha ujinga.
sasa wewe si ni marehemu mtarajiwa ndugu yangu.
Ah.
Eh?
Sasa nimekuja hapa base at least unisaidie na ka advice, unani wewe peleka huko.
Hiyo ndio advice naweza kupatia. Hata in fact shika dawa ya panya ukunywe ukufe haraka.
Ah, wewe kwenda huko. Wewe kaa na hizo madawa zako huko.
Ndugu yangu shika dawa ya panya.
Ah, wewe kwani ni Mungu? Ah, wewe kwenda.
Sasa si ni kufa unakufa ndugu yangu, kubali aishe.
Ah, wewe kwenda.
Sasa unaenda wapi marehemu mtarajiwa?
Ah, wewe kwenda.
Fallen soldier.
Walking Dead. Ai! Fallen Soldier amekataa kuenda na siku yake imefika. Fallen Soldier. Wakenya nao wanakuanga wagumu. Mtu siku yake ya kukufa ikifika hataki kuenda.